Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza. Na tutaenda pia Wakorintho wa pili sura ya 4 tena. Maneno haya yanasema hivi: mtu na atuhesabu hivi kuwa ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika uwakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Wakorintho wa pili sura ya 4. Anasema mstari wa kwanza, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa kwanza: kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, haturegei, lakini tumeyakataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala hatuchanganyi neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Imetosha, nitazame. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimeona tutafakari kwa pamoja maandiko haya. Maandiko haya nimeapa kichwa kinachosema namna ya kuweza kutambua wito wako. Namna ya kuweza kutambua wito wako. Nizungumze habari ya wito, halafu haya tuliyoyasoma tutaongea baadaye. Wito ni nini? Si rahisi tu, tumeshapata majibu. Wito ni mtu anayeitwa kutumika kwa jambo fulani. Wito ni mtu anayeitwa kutumika kwa jambo fulani. Sasa kanisani tunaweza tukasema wito ni mtu anayeitwa kuwa mtumishi wa kanisa. Sasa kwenye utumishi hapo wa kanisa umegawanyika katika maeneo mengi. Ukisoma kwenye Biblia anasema aliita wengine kuwa mitume na wengine hivi na hivi na hivi na hivi, anataja pale jinsi watu walivyoitwa. Sasa kwenye wito huo nataka nizungumze wito za aina tatu. Katika kutumika tuna wito za aina tatu. Na sisi sote tuliopo hapa kanisani, kila mtu ameitwa. Maana kuna watu wakisikia habari ya kuitwa wanafikiria tu ni wale wachungaji au wainjilisti au watu wengine. Kwa hiyo wanafikiria hapo wanakaa hapo. Lakini ukweli kwa habari ya kuitwa, sisi sote kanisani tumeitwa. Sasa wito wa kwanza ni ule wito wa ndani. Wito wa ndani ni wito ambao mtu anaitwa kutumika kwa Mungu, ambao ndio nataka nizungumzie hapo. Ila tukiendelea kusoma katika maandiko baadaye utaona hata mtu yule anayeitwa serikalini au mahali popote pale anapoitwa, kuna wito wa ndani na kuna wito wa nje. Sasa mimi nizungumze kwanza wito wa ndani. Wito wa ndani ni ule mtu ambaye yeye mwenyewe anajisikia kutumika katika eneo fulani. Wito wa ndani ni ule wito ambao mtu yeye mwenyewe binafsi anajisikia atumike kwa ajili ya kazi fulani. Sasa bahati mbaya huu wito wa ndani ni mbaya Kwa sababu wito huu mara nyingi watu wenye wito wa ndani hivyo, jamii ambayo inayowazunguka huwa inaona kwamba huyu mtu anajipendekeza. Watumishi wa Mungu, mnanielewa? Nasema hivi, wito wa ndani shida yake, yaani yeye mtu anaona kabisa, mimi napenda nitumike katika eneo fulani, halafu watu hawaoni, na akifanya watu wanamuona kwamba huyu naye kazidi kujipendekeza. Na inawezekana watu wa aina hiyo hata hapa SUA wapo. Akiona mahali pamekaa vibaya, hasubiri mpaka atumwe, yeye mwenyewe anaondoka, anafanyaje? Anafanya. Akiona kikapu kile hakiko mahali pake cha sadaka, atakichukua mahali kilipo, akatiweke mahali ambapo panatakiwa kukaa. Huo wito wa nini? Wa ndani. Lakini wale wengine wanaotazama wanasema huyu naye kazidi. Ukiwa kwenye kwaya unaona yeye, yani wito wake anapenda kuimba. Ninyi hapa si mnaimba? Wanakwaya ninyi nimesikia mmeimba, na wengine pia nimesikia wameimba. Lakini yuko mtu hata wewe ulioko huku ukimtazama unaona kwa kweli huyu mtu anaimba katika roho na kweli. Lakini kuna watu wengine hata wakiimba unaona kabisa kwamba huyu anaimba bora fanyaje? Aimbe. Kuimba kwenyewe kafanya kukasirika, hata hatabasamu, hata kile anachokifanya hafurahii. Utaweza kuelewa huyu sawa ana wito, lakini wito wake huyu sio ule wa ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wito wa nje. Wito wa nje ni ule wito ambao mtu mwingine anakuona, akikutazama hivi anasema huyu anafaa kuwa mzee wa kanisa, huyu anafaa kuwa katibu wa kanisa, huyu anafaa kuwa mwenyekiti wa jumuiya. Na hiyo ndio wote hapa wamefanya, ambao leo hapa tunafanyaje? Tunawasimika hapa. Eti kuna mmoja hapa amejiambia mwenyewe kwamba jamani, yani mimi kwenye wazee wa kanisa mimi nafaa. Yupo? Eti yupo aliyejitoa hivyo? Kwa hiyo wote nyinyi mmechaguliwa kwa wito wa nje. Sasa huu wito sasa wa nje na wenyewe pia uko na shida kidogo. Huu wito sasa ndio ule mtu anasukumwa sukuma, yani kila kitu anasukumwa. Yani